Bana, siku ya leo ya Septemba 29, 2021 ni siku ambayo Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania alikuwa akizungumza na waandishi wa habari pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam. Na siku hii ya leo ni siku ambayo Alikiba ametambulisha rasmi artwork cover ya albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King, akimaanisha mfalme ni mmoja tu. Na of course kwa wale mashabiki wote wa msanii Alikiba, hii ni good news kubwa kwao, lakini pia mashabiki wengi wametokea kufurahi mara tu baada ya Alikiba kuitambulisha hii artwork cover ya albamu yake mpya inayotarajiwa kuachiwa mnamo Oktoba 7, 2021. So kwa wale mashabiki wote, mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021, hii album ya mtu mzima Official Alikiba itakuwa inapatikana sokoni na itakuwa inapatikana kwenye digital platform zote za kuuzia mziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Shazam, Kito, Boomplay, Audiomack, Mdundo na kwenye mitandao mingineyo, bila kusahau pale YouTube. So unaweza ukatarajia mengi na makubwa mengi kutokea kwenye hii album ya mtu mzima Official Alikiba, ambapo Ali amehakikisha kwamba ni album ambayo inapatikana wasanii kibao kutokea maeneo kibao hapa barani Afrika. Miongoni mwa msanii ambaye ametokea kuikubali hii artwork cover ya hii album ya mtu mzima Official Alikiba ni msanii kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia msanii ambaye inaaminika kwamba ni chawa wa msanii Diamond Platnumz, lakini pia ni mtangazaji kutokea pale masafa ya 88.9 nikimaanisha Wasafi FM kwenye kipindi cha Mgahawa, bali si mwingine ni mtu mzima Baba Levo AK Fundi Manyumba kutokea pale K-Town nikimaanisha Kigoma Town. So Baba Levo kupitia akaunti yake ya Insta, of course ameposti hii artwork cover ya album ya mtu mzima Official Alikiba, kisha akampongeza mtu mzima Official Alikiba akimwambia kwamba amempongeza akimwambia kwamba hii artwork ni artwork kali sana. Lakini pia Baba Levo mbali na kumpongeza mtu mzima Official Alikiba kwa kuwa na artwork cover album kali, amerusha dongo kwenda upande wa pili, nikimaanisha lebo ya Kondegang kwa mtu mzima Harmonize. Unafahamu ya kwamba siku ya leo ya Septemba 29, 2021 ilikuwa ni official CHEED Day, nikimaanisha ni siku ambapo msanii CHEED aliyekuwa pale Kings Music na kutimkia pale Kondegang kwa mtu mzima Harmonize ameachia kazi yake mpya na kazi yake ya kwanza chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Na mara tu baada ya msanii CHEED kulilizi kazi yake siku hii ya leo majira fulani vya saa 4 asubuhi, Alikiba ilikuwa ni siku ambapo yeye rasmi alikuwa anazungumza na waandishi wa habari na akawa ameitambulisha rasmi artwork cover ya albamu yake mpya ambayo itatoka tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021. So Baba Levo amerusha dongo kwenda kwa msanii Harmonize akisema kwamba Alikiba amewadondoshea kitu kizito, akimaanisha kwamba this time kila kona pale kwenye social network wanaizungumzia artwork cover ya album ya mtu mzima Official Alikiba, lakini hawaizungumzii ngoma mpya ya msanii CHEED kutokea pale Kondegang ama Konde Music Worldwide. Na Baba Levo ameendelea kuandika kupitia ukurasa wake maalum huo wa Insta akidai ya kwamba siku zote amekuwa akizungumza kwamba Harmonize hana mashabiki, mashabiki ambao ye binafsi anawategemea ni mashabiki kutokea pale Kings Music ndio wamsapoti, mara tu baada ya Alikiba kuitambulisha hii cover artwork ya albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King. Bana, Baba Levo anadai ya kwamba ngoma ya CHEED design fulani kama imepotea hivi kama isikiki, alimkwepa mtu mzima Rayvanny siku ambapo Rayvanny alikuwa akimtambulisha msanii wake maarufu kama Macvoice, lakini amekuja kudondoshewa kitu kizito na mtu mzima Official Alikiba. Bana, huo ndo mtazamo wa msanii Baba Levo kutokea pale ambaye ni mmiliki wa lebo yake inayofahamika kwa jina la K-Town Record Label.
lakini pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media, bila shaka pia ni msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Hayo ndo maoni yake kuhusu utokaji au utambulishwaji wa msanii CHEED siku hii ya leo, siku ambapo Alikiba ameachia artwork album yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka na kuhisia kwamba design fulani kama Alikiba amewapiga au amedondoshia kitu kizito. Una mtazamo gani kuhusu hichi ambacho Baba Levo amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram? Lakini pia unazungumzia vipi kwa Baba Levo kumsifia Alikiba kwa kuwa na artwork cover album kali? Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.
Kama alivyosema mheshimiwa hapo, kwanza poleni, lakini vile vile nimefurahishwa sana na ujio wenu na niwapongeze kwa kazi nzuri mnaofanya, maana naonekana hii kazi sio masiara, itabidi na mimi nifanye kitu hapa. Media zinaona kama zinalipa sana, mbona watu wanaongezeka sana jamani sasa hivi eh? Mambo mazuri, hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. So yeah, la msingi ni nimewatia hapa. Nina mambo lazima mjue muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku ana postpone dates? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mafans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa la muhimu sana kujali hisia na matakwa ya mafans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu.